Mvutano wa uongozi katika chama cha Jubilee sasa uko mahakamani. Mahakama ya usuluhishi wa mzozo wa vyama vya kisiasa leo imemwagiza msajili wa vyama vya kisiasa asifanye mabadiliko yoyote ya uongozi wa chama hicho hadi kesi iliyoko mbele yake itakaposikizwa na kuamuliwa.
So I was wondering, what were the police officers doing here? What were they doing here? Hata wewe mwenyewe hujaenda shule, walikuwa wanafanya nini hapa kwa wenyewe?
Agizo hilo limempa afueni katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe, waliokuwa miongoni mwa waliobanduliwa na wabunge waasi wa Jubilee, akiwemo Kanini Kega aliyekuwa ameteuliwa kama katibu mkuu. Kinara wa Azimio Raila Odinga na kinara wa NARC Kenya Martha Karua leo wamekuwa hapa katika makao mapya ya Jubilee kumuunga mkono Kioni baada ya jana mrengo wa Kega kuwa hapa chini ya ulinzi mkali.
The Jubilee that we belong to, na iko kwa roho zetu. Hiyo Jubilee iko ndani ya Azimio. Halo? Iko ndani ya Azimio. Na hiyo Jubilee believes in the cause that we have started through the People's Baraza. Na the resolutions of the People's Baraza, we are part and parcel of those resolutions.
Raila amemtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ajirekebishe au ajiondoe, huku akikashifu vitendo vya serikali ya Kenya Kwanza anavyodai vinahujumu demokrasia.
Mr. Noordin Haji's conduct is unbecoming. He has become a huge threat to justice, the rule of law, accountability and good governance in the country. Haji must shape up or be shipped out.
Huku chama cha Jubilee kikizidi kuhangaishwa na mawimbi yanayohangaisha uthabiti wake ndani ya muungano wa Azimio. Muungano huo wa Azimio pia vile vile umekita kambi na uthabiti wake kuhusu mikutano itakayozidisha kufanya, hasa maombi watakayofanya dhidi ya tume ya IEBC ifikiapo tarehe 22 mwezi huu katika bustani ya Jeevanjee. Milia Kisenya, Runinga ya K24.